Kwenye gatuzi la Meru tunachanganya guu kwenye gatuzi la Nyandarua ambapo wakazi wa eneo bunge la Rurii kaunti ndogo ya Nyandarua wameshtumu utawala wa eneo hilo kwa utepetevu katika kukabiliana na matumizi ya dawa za kulevya na unywaji pombe haramu. Wakiongozwa na mwakilishi wa wanawake bungeni katika kaunti ya Nyandarua Faith Gitau, wakazi hao wametoa wito kwa serikali ya kaunti kuwajibika kushughulikia na kutokomeza kero hilo mara moja, wakisema linaathiri kikazi kizima cha eneo hilo ya vijana.
Ni mambo ya bill ambayo iko kwa county imechukua muda mrefu sana, so tungeomba hiyo bill ya pombe actually ikuwe speed up so that to deal na hiyo issue ya pombe na wananchi wa Mukindu na Nyandarua kwa ujumla na Kenya nzima actually.
Tafadhalini wakuje watuondolee hiyo pombe, imemaliza wa vijana. Sasa shule imefungwa, kila kijana anataka kuona venye baba yake anakuaga. Sasa anaenda kukunywa hapo. Sasa hiyo ni kuharibu dunia.
Na zile club zile ziko within hapa Mukindu lazima zifungwe na sense all clubs, kwa sababu we only need one bar, lakini sasa vile tunaangalia bars ni nyingi kushinda hata restaurants. Hii maneno ya kupatia bars licenses ndio watoto wetu wauawe na hii pombe, kwa sababu tunajua hii pombe ambayo inakuja hapa sio pombe halali, ni pombe ile tu mtu akiguza kidogo hivi anakufa.